Kwanza ni kushukuru Mwenyezi Mungu kufika siku ya leo kukutana na viongozi wa kitaifa hawa ambao wanatoka nchi za wenzetu Turkey. Kwa kweli jambo la kumshukuru, lakini nitoe wito kwa Watanzania wanapokuwa na majambo kama haya kuyasapoti, ni kuwasapoti hawa wenye mahitaji maalumu. Ni neema kwa Mwenyezi Mungu, unakuwa unaongezewa kupata fungu. Sasa ni kumshukuru tu Mwenyezi Mungu kwamba na mimi ni mmojawapo wa kuweza kufika siku ya leo. Inshallah ni kuwataka wananchi na wadau mbalimbali kusapoti na kuendelea kuwasaidia watu ambao wanahitaji maalum, hasa kwa huu mwezi. Huu mwezi ni mwezi wetu wa kuchuma. Sisi tunaambua mwezi huu ndo mwezi wetu ambao unakushanya mambo yako yote, lakini mwezi huu yote unayamaliza. Kwa hiyo jambo la kushukuru Mwenyezi Mungu, na naamini kwamba na wenzetu watapata hii miko ambao wamefanya wenzetu. Kimsingi kuelekea kwenye sikukuu, maana sasa hivi hii ndio sikukuu yao. Watoto wao wanaona kwamba sisi tunawajali, wametoka wenzetu. Kwa hiyo na sisi ambao tunajaribu kuja mara moja moja, wanaona kwamba tuko pamoja. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Kama mimi ni mdau mkubwa sana Kigamboni, nimeona jambo la heri niandae nani hafla hii ya leo kwa ajili ya kufuturisha watoto yatima kwa mfano bora kama ambavyo ameonyesha Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, kama mlivyoona jana alivyoalika Ikulu, na nikasema kwa sababu mimi ni mdau mkubwa kushirikiana na ubalozi wa Uturuki, tukaona tuandae jambo jema na sisi tumunge mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano kwa ajili ya kuonyesha upendo. Hao watu ni muhimu sana kwa jamii yetu. Na jamii na wadau wengi sana wamekuwa wanawatenga watu. Hawa ni wetu, lazima tushirikiane nao, ni jamii ambayo sisi tumekulia, tumezalia humu. Kwa lazima tuonyeshe ushirikiano, hasa kwa kuja kuwaunga mkono, kwa kutoa uhitaji kwa watu ambao hawajiwezi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru ubalozi wa Uturuki kwa namna jinsi walivyoshirikiana na sisi Togabe Sipasembe. Nashukuru sana, tuko pamoja. Asanteni sana.
Asalamu alaikum. Naitwa Hajat Zubeida Abdallah na ni mkurugenzi mkuu wa kituo cha watoto yatima Amani Foundation for Orphanages ambacho kinapatikana hapa wilaya ya Kigamboni, mtaa wa Kibugumo, jijini Dar es Salaam. Kituo chetu kina watoto 58, 26 wa kike na 32 watoto wa kiume. Leo kwa kweli tumepata jambo zuri, jambo kubwa kabisa, jambo la sadaka. Taasisi hii ya TIKA kutoka Uturuki na ikishirikiana na balozi wa Uturuki nchini Tanzania leo wamefika hapa kufanya iftar ya pamoja na watoto hawa mayatima wa Amani Foundation AFO. Ni jambo kubwa, jambo zuri, jambo linalopendezesha Mwenyezi Mungu. Sisi tumefurahi sana kwa sababu hili ni jambo la hawa ni watoto wa kijamii na hili ni jambo la kiswadaka, na jamii nzima tunatakiwa tuwalee watoto mayatima na kuwasaidia na kuwatunza na kuwashughulikia kwa kila kitu. Lakini pia nitoe ushauri kwa taasisi zingine, makampuni, watu wote wenye uwezo wa kufanya vitu kama hivi basi wajitokeze katika vituo vya yatima. Vituo vipo vingi vingi vingi, wafike wawasaidie watoto, watatue changamoto za watoto mbalimbali. Watoto mayatima wana changamoto nyingi. Unapofika katika kituo utajua matatizo yao, basi wasaidie. Lakini mwisho tuendelee kumwombea dua Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumuombee kwa Mwenyezi Mungu mtukufu aendelee kupiga kazi. Mama anafanya vitu vikubwa, mama anafanya vitu vingi, maendeleo tunayaona. Mama ni mpambanaji, Mama Samia ni jembe, jemedari na ni jembe. Kwa kweli Watanzania tulione hilo, tusimame na mama, tusimame na Mama Samia, tumsaidie, tumpe nguvu. Mwenyezi Mungu tunakuomba umpe ujasiri Mama Samia aendelee kupambana, kutupambania Tanzania, kutuletea maendeleo mbalimbali. Asante sana Hajat Zubeida, Amani Foundation for Orphanage CEO.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Jamila Suleiman Sale Kambangwa, ni muuguzi katika kituo cha Amani Foundation for Orphanage, lakini napatikana pia manispaa ya Kigamboni pale zahanati ya Mji Mwema. Wito wangu kwa serikali, vituo kama hivi vinahitaji watu kama wa first aider, inahitaji afya za mtoto kuangalia kwa ukaribu kabisa. Kwa hiyo pia katika mifumo ambayo wanaweka ya kiserikali pia wawe wanaangalia vitu kama hivyo. Asanteni sana.